Tangazia Watanzania. Hivi nyie majirani zetu, hivi kuna nani asiofahamu? Eh? Mlikuwa hamna ofisi takriban zaidi ya miaka 30. Ofisi yenu iko makaburini Ufipa. Mtu kaja kuchukuliwa tu kaburi kujengwa kulipiwa, nyewe ndio wa kwanza kuona mtu kalipiwa kaburi anazikwa hapo. Leo mama kajitahidi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, sawa, kakuhamisheni ofisi, katoa fungu, mmepelekwa Mikocheni. Mnataka nini majirani? Eh? Hivi nani asiojua mlivyokuwa mnateseka pale Ufipa? Takriban miaka 30 hamna ofisi. Wote mnakaa nje kwenye mabenchi kama mnacheza kamari. Eh? Mkiangalia nje mnamwona mtu anaenda kuzikwa. Yaani ikaa kama mikosi, kila siku nyewe mnaenda kuona watu wanakwenda kuzikwa kutoka na ofisi iko makaburini. Lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kajitahidi majirani kutoa fungu, kukuhamisheni Mikocheni. Ukifungua dirisha bahari hapa. Sasa mnataka nini majirani? Eh? Mnasema si nchi haina amani. Amani gani mnaitaka? Wawekezaji wamerudi, watu wanafanya wanachotaka, wanajenga magorofa, kila mfanyabiashara karudi afanye kazi zake. Mnataka nini? Hiyo si amani. Wawekezaji si walikimbia hapo. Wawekezaji si walikimbia hapo. Eh? Lakini huyu mama kajitahidi kuchukua nchi, wawekezaji wote wamerudi, amani ipo, kila mtu anafanya anachokitaka. Hata nyie majirani sasa hivi mnatamba, mnaongea mnachojisikia, mnapanda kwenye majukwaa, mnafanya mnachokitaka. Mnataka nini majirani? Eh? Haya, mnasema sio mama anafanya kazi kubwa. Nyie, umeme ulikuwa usumbui majirani hapa, mnasumbuliwa. Maji alikuwa asumbuliwa, mama yote kayamaliza. Eh? Jamani, mnataka nini? Treni la umeme hilo limeingia, mnataka nini? Eh? Mabarabara ndo hayo usiku na mchana yanazidi kujengwa mwendo kasi. Mnataka nini? Eh? Makampuni hayo, eh? Maviwanda hayo, mnataka nini nyie majirani? Hebu acheni maneno maneno. Mpeni umama maua yake, anachokifanya ni cha ukweli. Hebu acheni siasa zenu za maneno maneno. Eh? Nyie wenyewe mnatamba majirani, mkiamka asubuhi kama hivi mnawasha malenji yenu mnaondoka. Yote si Mama Samia. Mlikuwa mnatembelea hata magari yenu nyinyi mnajificha. Hebu acheni bwana. Sawa, kwenye ukweli fanyeni ukweli uonekane. Sawa, Mama Samia anaupiga mwingi na anafanya kazi kubwa kwenye hii nchi. Eh, jamani, hebu semeni mnachokitaka basi majirani. Eh, hivi nyie mshukuru mama kupambana kukutoeni makaburini. Takriban miaka 30 mlikuwa mna ofisi. Chumba chenu kama chungu pale Ufipa. Leo mama kajitahidi kakupeni fungu kakuhamisheni Mikocheni. Bado majirani mnapiga kelele. Jamani, sisi tunaijua hii siasa, msifanye hivyo jamani. Mpeni maua yake huyu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Mama ndo anafanya nyewe mnaamka majirani, mama ndo anafanya nyewe mnashika maiki, mama ndo anakupeni pumzi, mnaongea, mna nguvu zote. Eh? Hivi muone anachokifanya rais wenu. Wawekezaji wote wamerudishwa nchini. Si walikimbia hapa. Haya, mnasemaje nchi haina amani? Watu wote wamerudi, kila mtu anaendelea na shughuli yake, mwenye kujenga gorofa, mwenye kujenga kiwanda, mwenye kufanya nini, wote wamerudi hapa. Nchi imechangamka mwaya mwaya, miela hiyo. Mnataka nini majirani? Semeni mnachokitaka basi jamani, mpumzisheni huyu mama. Mnamuona huyu mama jamani, halali kwa sababu yenu nyie majirani. Anawajibika ili watu nchi ikae sawa, kila mtu apate riziki anachokitaka. Sasa mnataka nini? Huyu mama tumpeni tena mitano yake, sio mitano 10. Nyie mlikuwa mna ofisi? Si ofisi yenu ilikuwa hapo ofisi makaburini pale. Eh? Watu wajaanza kuzika, nyie ndio wa kwanza kuona. Utafikiri na nyie mnashinda makaburini. Hebu badilikeni bwana, mpigeni makofi huyu mama kwa anachokifanya. Eh? Mama kajitahidi takriban ya miaka 30 mnashinda makaburini. Kakuchukueni leo kakupelekeni Mikocheni, mkae mnakula IC. Ukifungua dirisha bado unaiona. Bado. Eh? Mnasema nchi ina amani, amani gani? Wawekezaji wote wamerudishwa. Wawekezaji si walikimbia hapo. Mabilionea si walikimbia, wote si wamerudi hapo. Watu wanaendelea kupiga mwingi. Fursa ndio hizo mnapewa, mjenge maviwanda, mfanye nini? Alichokuwa nacho yoyote afanye. Sasa mnataka nini nyie mama? Mnamuona huyu mama jamani, halali kwa sababu yenu nyie majirani. Anawajibika ili watu nchi ikae sawa, kila mtu apate riziki anachokitaka. Sasa mnataka nini? Huyu mama tumpeni tena mitano yake, sio mitano 10. Nyie mlikuwa mna ofisi? Si ofisi yenu ilikuwa hapo ofisi makaburini pale. Eh? Watu wajaanza kuzika, nyie ndio wa kwanza kuona. Utafikiri na nyie mnashinda makaburini. Hebu badilikeni bwana, mpigeni makofi huyu mama kwa anachokifanya. Eh? Mama kajitahidi takriban ya miaka 30 mnashinda makaburini. Kakuchukueni leo kakupelekeni Mikocheni, mkae mnakula IC. Ukifungua dirisha bado unaiona. Bado. Eh? Mnasema nchi ina amani, amani gani? Wawekezaji wote wamerudishwa. Wawekezaji si walikimbia hapo. Mabilionea si walikimbia, wote si wamerudi hapo. Watu wanaendelea kupiga mwingi. Fursa ndio hizo mnapewa, mjenge maviwanda, mfanye nini? Alichokuwa nacho yoyote afanye. Sasa mnataka nini nyie majirani? Hebu acheni bwana. Kumpeni maua yake rais wetu wa Jamhuri. Anafanya kazi kubwa, maviwanda, relwe, jamani. Angalieni mama anachokifanya usiku na mchana. Maji yalikuwa hamna, umeme ulikuwa unasumbua hapa, tulali maneno maneno, vyote vimeisha. Mnataka nini majirani? Eh? Mnataka nini? Barabara ndio hizo zinajengwa masaa 24 usiku na mchana. Hivi jamani, hizo hela zote mama anapata wapi? Eh? Anapambana na nyinyi wananchi wake, muamke salama, mkorome mwote ndoto, lakini bado maneno maneno nyie. Hemu jamani, sasa hivi sasa ndo kuna amani. Hata nyie majirani mnaongea, mnaonekana.
Zamani mlikuwa mnaonekana nyinyi, hata mlikuwa mnasimama kwenye kadamnasi ya watu. Hebu mpeni maua yake Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia jamani. Anachokifanya ni cha kweli. Acheni uongo uongo. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuwe pamoja. Haya, semeni mnachokitaka majirani, mnataka nini? Mama kakutoeni makaburini, kakutafutieni ofisi Mikocheni. Haya, bado kingine mnataka nini? Semeni. Semeni basi. Hamfanyi kazi zenu kwa raha. Hamwamki asubuhi mnaona familia zenu. Hampigiani simu kwa amani. Zamani mlikuwa mnapigana hata simu. Nyote si mlikimbia kabisa, mlifichwa. Mama kuja sio kwa kutokezeni, tokeni, fanyeni mnachokitaka na nyie. Wapinzani muonekane. Acheni bwana. Hebu mpeni maua yake urais anachokifanya. Tumpeni mitano yake na mitano mingine tumpeni 10. Jamani, hivi nyie hamjisikii? Mnapewa kila kitu mnachokitaka majirani kwa mama. Mnataka nini? Hii fursa mlikuwa nayo kipindi cha nyuma. Hemu acheni bwana. Mkikaa kwenye vikao vyenu kuweni wa kweli. Mama Samia ndo kila kitu, na Mama Samia apewe tena mitano yake mingine, na mingine ikija apewe mitano mingine 10. Acheni. Mama ndo kila kitu. Saizi mnalinga majirani, mkiamka huko kwenye maofisi yenu mnaangalia kweli Mama Samia akatusaidia. Leo tuko Mikocheni. Miaka ya nyuma karibuni takriban miaka 30 mnashinda makaburini. Hadi nanyiwe mkaonekana kama waganga. Kumbe ofisi ya majirani. Acheni bwana. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Oye! Mama Samia mitano tena. Mama Samia oye! Alipo mama na sisi tupo. Naomba sasa hivi majirani kila mkiamka, alipo mama na sisi tupo. Ukimwaga ugali tunamwaga mboga, sawa? Na yote mumshukuru mama. Niacheni bwana. Mna wawekezaji wamerudi, nchi imekuwa safi sasa hivi, nchi na uhuru wa kutosha. Nyinyi wenyewe watu wangu, jamani majirani. Sasa watu si mnatembelea magari kama haya nyie majirani sasa hivi mnatamba kwenye mikutano yenu. Bado tena mama anataka afanye nini? Hebu acheni bwana. Acheni bwana jamani. Nyinyi wenyewe tu mlishindwa kujihamisha ofisi pale makaburini. Na ndio mnataka mpewe nchi, mngeweza. Acheni maneno yenu hayo. Bila mama nyinyi mpaka leo bado mko makaburini na nyinyi mnasubiri watu kuzika. Acheni bwana. Sasa mmepata ofisi Mikocheni, mnajidai mnakula IC, bado mnaichungulia dirishani, bado mnaleta maneno. Hebu kuweni wa kweli mama, tunashukuru kwa kutufanyia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, na uendelee mitano tena. Nataka nyinyi wenyewe mseme majirani, Mama Samia oye, mitano tena kwa ulichokifanya. Miaka 30 pale, si mna viongozi. Kuna mtu hata alisema muame ofisi, zida kuombania nyie. Hebu mwacheni bwana, mwacheni mama aendelee kutuongoza. Tuamke vizuri, amani ipo. Mama ndo kila kitu, mama ndo katuzaa, mama ndo kila kitu. Kwa nini leo mnataka kufanya hivyo nyie majirani? Haya, nataka mseme mnachokitaka. Sawa? Huyu mama tumwacheni aendelee kutuongoza, na hii ndio mwenye nchi yake aloiweza. Sawa? Huyu mama bi mkubwa ndio mwenye nchi aloiweza kutuongoza, hakuna mwingine. Hebu kaeni nyinyi mnywe bia zenu, mfungue majuisi nini, muenjoy, acheni mambo yenu. Nyie bwana, nyie majirani nyie. Eh? Au mnaona sisi hatuijui siasa? Miaka 30 hamna ofisi, mnashinda ofisi pale makaburini. Mama akasema hawa ni ndugu zetu majirani, tuwape fungu nao wapate ofisi mjini, waonekane.